Kutokana na tamaduni zetu hapa nchini Tanzania, masuala ya ushirikina, masuala ya ndumba, uchawi yamekuwa yakionekana kama masuala ambayo hayapewi uzito sana, na mtu anayeonekana kukutwa na vitu kama herizi, basi jamii imekuwa ikimshangaa na wengine wamekuwa wakitengwa na jamii zao. Sasa kutoka huko nchini New Zealand, mchawi mkuu wa serikali afukuzwa kazi. Mchawi huyo mkuu wa serikali anayetambulika kwa jina la Ian Brackenbury Channell, ambaye ndiye mchawi pekee duniani aliyekuwa akilipwa mshahara na serikali, amefukuzwa kazi kufuatia matamshi yake aliyoyatoa ambayo yanadaiwa kwamba yanawadhalilisha wanawake. Brackenbury mwenye umri wa miaka 88 aliajiriwa na manispaa ya jiji la Christchurch huko nchini New Zealand tangu mwaka 1998, ambapo alikuwa akishughulika na shughuli zote za kichawi katika jiji hilo, huku akilipwa mshahara mnono wa takriban dola 16,000 ambazo hizi kwa pesa za bongo ni sawasawa na shilingi milioni 36.8. Miongoni mwa kazi za kichawi ambazo zilimpatia umaarufu mkubwa mchawi huyu ni pamoja na kuita mvua kipindi cha ukame, kuzifanyia ndumba timu mbalimbali nchini New Zealand ili zipate ushindi, lakini pia kuikinga jamii na majanga mbalimbali pamoja na kuwa kivutio kikubwa cha utalii nchini New Zealand. Mara kwa mara Brackenbury amekuwa akifanya maonyesho ya kitamaduni kwenye viwanja vya Cathedral Square katika mji wa Christchurch na kuvutia mamia ya watazamaji ambao wamekuwa wakifika ili kutazama zile ndumba au manjonjo ambao amekuwa akiyafanya. Unaweza kusema kwa lugha za huku kwetu ni kama mazingaombwe ambao amekuwa akiyafanya hadharani. Kwa mujibu wa gazeti la The Guardian huko nchini Uingereza, mshahara wa mwezi Disemba mwaka huu ndio utakuwa wa mwisho kwa mchawi huyu baada ya mamlaka za serikali kukasirishwa na matamshi yake ambayo yamekuwa akiyatoa siku za hivi karibuni yakionyesha kuwadhalilisha wanawake. Miongoni mwa matukio ambayo atakumbukwa nayo ni pamoja na tukio aliloifanya mwaka 1988 ambapo aliitwa katika mji wa Whitemit ambao huu ulikuwa umekumbwa na ukame mkali kwa muda mrefu. Sasa mchawi huyo alipofika katika mji huo alianza kufanya ndumba, manjonjo ya kishirikina, na mara tu baada ya nusu saa basi mvua ikawa imenyesha, na tangu siku hiyo katika mji huo haujawahi kutokea ukame tena mpaka hivi leo. Sasa hii ni moja kati ya kazi ambazo zilimfanya aonekane yeye ni mchawi mashuhuri. Katika mahojiano aliyewahi kufanya na chombo kimoja cha habari nchini humo, Brackenbury alieleza kwamba hataki tena kuendelea kuzichawia timu za michezo maarufu nchini humo, timu ya rugby ili ishinde, na hivyo ilikuwa ni baada ya siku moja kukosea masharti na kusababisha timu pinzani ishinde, jambo ambalo alidai lilimharibia taswira yake katika jamii. Tukio jingine ni pale alipoitwa na serikali ya Australia kwenda katika mji wa Outback kuombea mvua baada ya mji huo kukumbwa na ukame wa muda mrefu. Baada ya kufika eneo la tukio, kama kawaida yake, alianza kufanya ndumba zake kwa muda mfupi, na baadaye mvua kubwa ilianza kunyesha na mji huo haujawahi pia kukumbwa na ukame tena. Historia inaonyesha kwamba Brackenbury alizaliwa jijini London na kupata elimu yake nchini Uingereza kabla ya baadaye kuhamia nchini Australia ambapo alipata kazi ya kufundisha katika chuo kikuu cha New South Wales kilichopo Sydney nchini humo. Akiwa chuoni hapo aliendelea kujielimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kichawi na miujiza aliyokuwa anaifanya, na hii ilimfanya mkuu wa chuo hicho kumtangaza kuwa mchawi mkuu wa chuo mwaka 1969. Mwaka 1972 alihamia nchini New Zealand na kuweka makazi katika mji wa Christchurch ambapo alituma maombi serikalini akitaka aajiriwe kama mchawi mkuu na kulipwa mshahara, jambo ambalo awali lilikataliwa na serikali ya New Zealand. Baada ya ombi lake hilo kukataliwa, aliendelea na maonesho mitaani akiwafanyia watu miujiza ya kichawi na wengine kuwasaidia katika matatizo mbalimbali ambao walikuwa wakikabiliana nayo. Baada ya ombi lake hilo kukataliwa, aliendelea na maonyesho mtaani akiwafanyia watu miujiza ya kichawi na wengine kuwasaidia katika matatizo mbalimbali yaliyokuwa yakiwakabili. Mwaka 1986 aliingia matatizoni na serikali baada ya kukataa kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi kwa maelekezo kwamba yeye hakuwa binadamu, kwa hiyo hayupo tayari kuhesabiwa sawa na wakazi wengine wa mji huo. Serikali ilikasirishwa sana na msimamo wake huo na kuamua kumtimua nchini humo, lakini alipoondoka wakazi wa mji wa Christchurch walianza maandamano Ya kushinikiza serikali kumrudisha bwana huyu katika mji huo. Baada ya maandamano kuwa makubwa, serikali ilisalimu amri na kumrudisha katika mji huo, akaendelea na shughuli zake za kichawi, ambapo mwaka 1990 waziri mkuu wa New Zealand kwa wakati huo Mike Moore alimtangaza kuwa mchawi mkuu wa serikali na alianza rasmi kulipwa mshahara wake mwaka 1998. Mwaka 2009 Brackenbury alitunukiwa medali ya heshima na Malkia Elizabeth wa Pili kwa kuitumikia vyema jamii na kuisaidia kutatua matatizo mbalimbali iliyokuwa yakiikabili ikiwemo ukame na majanga ya asili. Kufuatia uamuzi huo wa kufukuzwa kazi, Brackenbury amekaririwa akisema kwamba hajafurahishwa na hatua hiyo ya serikali, na sasa wasiwasi mkubwa wa wananchi wa New Zealand ni kwamba anaweza kuanza kuwaroga viongozi waliosababisha afukuzwe kazi. Ama kwa hakika dunia ina mambo. Makala hii imeandaliwa na Aziz Hashim. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambaye inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image, For You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka Italia, kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.